Katika kutambua athari za vitendo vya makosa ya mtandao, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha kuwa wimbi kubwa la makosa ya kimtandao yaliyoshamiri yanadhibitiwa na yanatokomezwa kabisa. Ndugu wageni waalikwa, miongoni mwa hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ni uanzishaji wa sheria mbalimbali ili kudhibiti na kutoa adhabu dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao. Sheria hizo kwa uchache ni sheria ya makosa ya mtandao, The Cybercrime Act ya 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki, Electronic Transaction Act ya 2015, na sheria ya mawasiliano kielektroniki na posta, Electronic na Postal Communication Act ya 2010, pamoja na uundwaji wa kanuni mbalimbali. Hata hivyo, pamoja na uwapo wa sheria hizo, serikali pia imekuwa ikichukua hatua za kurekebisha sheria hizo mara kwa mara ili kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia inayoibua vitendo visivyo vya kijinai. Serikali pia kupitia taasisi zake imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali juu ya matumizi bora ya mitandao. Uundwaji wa vitengo mbalimbali katika taasisi za serikali mahususi kwa ajili ya kushughulikia makosa ya mtandao ni hatua nyingine pia iliyochukuliwa na serikali katika kudhibiti na kupambana na makosa ya mitandaoni. Kwa mfano, kitengo cha uchunguzi wa makosa ya kimtandao ndani ya Jeshi la Polisi Tanzania na sehemu ya makosa ya kimtandao katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Aidha, serikali imekuwa ikishirikiana kwa ukaribu na vyombo vya kutoa huduma za serikali au binafsi vinavyotumia mtandao, mathalan huduma za mawasiliano, huduma za kibenki na huduma za habari. Vile vile, serikali imekuwa ikishirikiana na nchi zingine duniani pamoja na wadau wengine ili kuimarisha ushirikiano juu ya kupambana na makosa ya mitandao, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mafunzo mbalimbali katika kupeleleza na kuendesha mashtaka mahakamani yahusuyo makosa hayo. Ndugu wageni waalikwa, katika kuendeleza jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya makosa ya mtandao, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliona ni vema ikaandaa mwongozo wa kushughulikia kesi za mtandao kwa wapelelezi na waendesha mashtaka. Kama mnavyofahamu, utendekaji wa makosa ya kimtandao kama ilivyo kwa makosa mengine makubwa huhusisha mbinu za kisasa ambazo zinahitaji umakini mkubwa katika kupeleleza na kuendesha mahakamani. Asilimia kubwa ya makosa ya mtandao huhusisha mtandao wa wahalifu wanaotumia ujuzi na uwezo mkubwa walionao kufanya vitendo visivyoweza kugundulika kwa urahisi. Naomba nitoe rai kwa wapelelezi na waendesha mashtaka kote nchini kutumia ipasavyo mwongozo huu unaozinduliwa leo ili kupata mafanikio chanya katika mashauri tutakayoyashughulikia.
Tunalo jukumu sisi waendesha mashtaka na wapelelezi kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama na makosa haya ya kimtandao yanafikishwa mwisho. Katika mapambano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo amesema waliotangulia kusema, kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale. Hakukuwa na uniformity kwenye kushughulikia makosa haya, lakini kulikuwa kuna changamoto namna ya ukusanyaji wa ushahidi, namna ya utunzaji wa ushahidi huo, namna ya ushahidi huo kufika mahakamani. Utakuta mkoa mmoja wana staili yao, mkoa mwingine wana namna yao ya kushughulikia. Sasa tukakubaliana sisi na wadau wetu kwamba tutengeneze mwongozo ambao sasa utawasaidia watendaji, wapelelezi na waendesha mashtaka. Naamini kabisa kwamba utatusaidia, utaongeza tija, lakini utatusaidia katika kupunguza uhalifu wa makosa haya ya kimtandao.
Kumekuwepo na changamoto nyingi ambazo tunazipitia hasa katika kupeleleza na kuchunguza makosa ya kimtandao. Lakini mojawapo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa ni hili ambalo tulikosa mwongozo wa pamoja katika kutuongoza Jinsi gani ya kuweza kuchunguza au kupeleleza makosa mpaka yakafikishwa mahakamani. Kwa hiyo ilitokea kwamba kesi nyingi zilikuwa zinafeli zikifika mahakamani kwa sababu ya hii gaps ambazo zilikuwepo kutokana na kukosa hii miongozo. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu kubwa sana kama jeshi la polisi kuona muongozo unaenda sasa kutekelezeka ili kuweza kusaidia sana katika kukabiliana na haya makosa ya kimtandao.